Kitu kingine, mashosti zangu mashabiki, kuna dada mmoja ameniuliza akasema, mama Lao, kutaka mwanamke sehemu za siri kuonekane kumetight, yani kumebana vizuri, anatumia dawa gani? Nafikiri hiyo video niliwahi kuitoa, I think it was last year. Mwanamke hakuna dawa unaweza ukatumia sehemu za siri, sababu kuweka madawa madawa sehemu za siri sio vizuri. Unaweza ukajiletea maradhi, unaweza ukajiletea kansa. Kwa hiyo sehemu ya siri ya mwanamke kutaka iwe nzuri inachukuliwaje, iwe inafanyiwaje? Kwanza wewe mwenyewe mwanamke jiheshimu, respect yourself. Mwili wako si wa kila mtu. Unakutana baadhi ya watoto wa kike, atakayelala naye asubuhi sio atakayelala naye jioni, atakaye naye lala naye jioni sio atakaye naye lala naye usiku. Wanaume wako tofauti kama jinsi na si wanawake tuko tofauti. Utupu wa mwanamke ni wa mtu mmoja. Utupu wa mwanamke ni wa mume wake, sio wa kila mtu, sio advertise. Mwanamke ukijua jinsi ya kustiri utupu wako, alafu kawa msafi, uke wako lazima uwe mzuri, utabana, utakuwa moto, utakuwa mtamu, hata mume wako akukuingilia anasikia kweli amefika. Baadhi ya watoto wa kike ni wahuni sana, wanaingiliwa na different quality for men. Na wanaume mjue hicho kitu, kama wako tofauti kama jinsi na sisi wanawake tuko tofauti. Wanawake hatuko same thing, ndio na wanaume walivyo. Kuna baadhi ya wanaume wanawake unaona mashepo mashallah wameumbwa, ila sehemu za siri ni shimo, ndiye jinsi aliumbwa hata bila kuingiliwa. Kuna wengine wanapooza wamepoa, kuna wengine wana maji mengi yamepitiliza, sababu mwanamke lazima awe ni mnato tu, awe amebana, endeni awe mnato, ndio starehe ya utupu wa mwanamke. Sasa kwa hiyo you supposed to respect yourself and to respect your body. Pia ujipende. Mwanamke ambaye anayejipenda hawezi akavulia kila mwanamume chupi. Ukiona mwanamke anavulia kila mtu chupi, huyo